Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh ya bei.
Hivi hali ya mapiano unaizungumziaje kuingia katika kampuni taasisi fulani hiyo ya mwanga hapa Tanzania?
Unajua kwanza kampuni ya mapiano jinsi ilivyokuja hapa Tanzania, unajua imeharibu vitu vingi sana. Kwanza sasa hivi unaweza ukafika tu ndani ukamkuta hata mtoto anapigwa shoti ukajua kama yuko kwenye ile umeme.
anacheza mapiano, yani ile Umeme umeme.
Umeona jinsi imekuja kuharibu sasa. Kiukweli muziki wa mapiano kwetu sisi ni kitu ambacho hakitufai.
Kwa unataka kuniambia hiyo mapiano ndio imesababisha umeme unakatika katika?
Yaani kukatakata, maana sasa hivi mjiulize sasa, umeona? Sasa hivi tushazoea sawa. Umeme ukiamka asubuhi ukikuta kwamba umeme hamna, unajua kwamba utarudi saa 12. Lakini cha kushangaza sasa, unaweza ukakaa mpaka ile saa 12 ikafika. Ikija kufika ile saa 12 si wanarudisha? Sasa utakuja ushangae wamerudisha ule umeme, alafu unashangaa yani saa kumi dakika moja unashangaa tu umeme umeshastuliwa. Yaani ile
Yaani ni kale katabia ka umeme.
Yaani kama kifafa
Yaani kuna kavideo kamoja umekaona kale kavideo?
Umeona Nilikaona kale sasa na wale jamaa, mimi nikasema unajua watu wa TANESCO kwa sababu tunawachukia, lakini kiukweli wale watu sio wa kuwachukia, maana wapo kazini na ndo kazi inayoweka mjini. Umeona? Ila sasa kuna vitu baadhi ambavyo wanatukera na sisi wananchi. Unajua hatuwachukii, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya mpaka sisi sasa mpaka inapelekea kwamba sisi tufanye nini?
Na kuna video moja nimeona, sijui yule ni mfanyakazi wa TANESCO, yule anasema naipenda kazi yangu inaniweka mjini.
Tuwachukie. Yule mama ah,
Yule ni mfanyakazi wa TANESCO ameshikana na nini na spana.
Si yule jamaa Alafu juu kama sikosea alikuwa ameandika kwamba hivi yani kama huja yani kama haukuchaji simu yako usiku TANESCO ndo tunaingia job.
Simu yako. Tunaingia Atakuwa Lazima
Alikuwa na begi yule jamaa. Hata sikumlaumu kweli. Maana anakukumbusha, lakini sasa ukiangalia sasa turudi kwenye mziki wa mapiano sasa. Tukienda kwenye mapiano kitu ambacho kiko sahihi sawa. Sasa ndio hili tatizo tunalolisema sasa kwamba yani una shida, yani una asubuhi unaamka una umeme, unasubiri ukijua kwamba ni saa 12 umeme ndio utafanya utarudishwa. Unashangaa ile saa 12 umeme ukija kurudishwa. Baada ya dakika kama mbili tunashangaa umeme umekatwa.
Ndio.
Dakika mbili tena hiyo unashangaa inakata sekunde 2 au 3, tunashangaa umeme unazimwa alafu unawaka. Ukija kuangalia sasa kwamba labda kama ni tatizo labda ambao wanafanya nini? Labda unajua kuna kitu kuzima kwa ajili ya kutengeneza tatizo. Lakini unajikuta kwa muda ambao unazima na kuwasha, hapo sio kufanya nini sasa?
Kutengeneza tatizo.
Sio unaweza ukajikuta labda yule ambaye alikuwa yuko zama, yani sio kwamba yani Ambaye yuko zama unaweza ukashangaa yuko kwenye Unashua yani ila anafanya hivi anajikuta anazima na anazima na kuwasha
Maana ni kamchezo. Aliye yuko zama. Amapiano. Yani, kumbe anawasha nini? Umeme.
Umeona yani hiyo sasa nimekuja kuharibu na nini?
Alafu ukifuatilia umeme hii ya mapiano inatokea wapi kabisa?
Mapiano si watu wa South hao wajinga hawa.
Sauzi basi ni hivi. Kule sasa hivi hawana umeme kabisa.
Kwa nini
Niliona miradi yao yameposti sijui meya
Meya wa kule,
anawaambia wana mzengo wake kwamba mnataka umeme wa nini huku hamna friji wala TV.
Wala TV. Na mimi niliona hiyo.
Sasa ndio mapiano si imeanzia kule, kwa hiyo imeshaharibu kabisa ndio kale ka umeme umeme.
Umeona sasa, umeona kwa sasa, unasikia sasa? Mimi naweza nikasema Costa Titch baada ya kufa polisi nilijua kwamba atauacha South, lakini cha kushangaza sasa Amea wapi?
Umekuja Bongo.
Tanzania. Na Mondi sasa hivi haelewi sasa.
Tena. Ay, TANESCO TANESCO. TANESCO TANESCO. Ale umeme Ni hatari.
Sasa hebu ona turudi sasa kwenye mada kamili kabisa. Wewe unawaongeleaje TANESCO sasa hivi? Kulingana labda na mienendo jinsi wanavyoenda, TANESCO unawazungumziaje?
Kwa sababu ya hii hali ya mapiano, naona mapiano tu.